Jamani, ni wakati wa chumba cha mwari, na kama ilivyo kawaida, somo mwenye mwili wake, jitu la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti. Nipo hapa nimejaa tele, nimetaradad kila upande. Aka alhamdulillah, mwenzangu ndio neno langu kubwa. Niseme nini mie?
Ndiyo, haya zaidi ya kumshukuru Mungu.
Niseme nini mie? Sasa jamani, leo ambacho nataka somo nipate kuwakumbusha wale wanaoingia kwenye mahusiano, wanaotaraji kuingia kwenye mahusiano, walioko kwenye mahusiano na wale ambao wako kwenye ndoa wanategemea kuingia kwenye ndoa. Jamani, mahusiano yako kudumu kwa mwanamke na mwanaume, jamani, sio tabia, yani sio uzuri wako ule, muonekano wako ule, bali ni tabia yako.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Tabia yako ndio itakayoamua mahusiano yako yakae mwaka mmoja, mahusiano yako yakae miaka miwili, mahusiano yako yadumu mpaka mfe na kuzikana, mje mfunge ndoa. Tabia yako ndio itakayoamua, kwa sababu kuna wakaka mashallah wana mionekano, ukimuona tu unatamani, unasema hey, jamani, yani yule anafaa kuwa na mimi.
Mm.
Ukimuona tu muonekano wake kabla hujajua zile tabia zake.
Anavutia hatari.
Na kuna mwanamke ukimuona wenyewe siku hizo anakuambia piskali, nakwambia yule kashushwa taja umbwa, yani katelemshwa kutoka huko juu, yani akwambia yule, yani chakula unamla, yani kwanza ukimwangalia wewe kama ujala tangu asubuhi ajikuta tu tumbo liko full, umejaa umeshiba.
Mm. Haki ya nani? Kama unakula hivi unaweza ukadondosha kijiko mbambalamba, una malaika pale anatembea.
Ehe, asante. Lakini sasa hayo yote, uo uzuri wako, uo muonekano wako mzuri ulionao, kama tabia zako ni mbaya, our dear friend, I say wewe utakuwa tu unatoa ushuhuda kwa watu.
Mhm. Ndiyo.
Utaita wanaume mbwa, utaita wanawake mbwa, si unanielewa?
Mm.
Hakuna mwanamke utakayemuona kwamba yuko sahihi, hakuna mwanaume utakayemuona yuko sahihi, kwa sababu wewe unataka mwanaume mwenye tabia mbaya, wewe unataka mwanamke mwenye tabia mbaya.
Ah, wapi?
Hakuna mwanaume utakayemuuliza kwamba anataka mwanamke mwenye tabia mbaya akakwambia ndio nataka mwanamke mwenye tabia mbaya. Hakuna mwanamke utakayemuuliza kwamba anataka mwanaume mwenye tabia mbaya akamwambia ndio nataka mwanaume mwenye tabia mbaya. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wanawake, hey, yule naye kaolewa, mbona mbaya vile, kanyata, mwanamke mwenyewe yukoje?
Mm.
Eh? Lakini kipo mwanaume yule alichovutiwa na yule mwanamke zaidi ya hiyo sura ambayo wewe pengine unalinganayo.
Mm. Au hayo makalio unayojidai nayo kwenye mitandao huko unatubongolea tu, sie kila picha unabongoa tu.
Ehe, unayatikisa. Ehe. Hasa wewe niambie, wewe wabongoa bongoa tu, wabongoa bongoa tu kwa mitandaoni, eh?
Mm-mm.
Ndio vitu utakwenda kuwafundisha watoto wako? Kwa sababu mwanaume yoyote anapoamua kuoa mwanamke anataraji akawe ni mwalimu mzuri kwa watoto wake, akawe mlezi mzuri kwenye familia.
Ndiyo.
Na hata ukisoma unaambiwa, sisi Waislamu tunaambiwa kwamba unapotaka kuoa mwanamke basi oa mwanamke ambaye atakuja kuwasomea watoto wako Qur'an. Haya, we kutwa ajibongolesha huko Instagram, kutwa ajibongolesha huko Facebook, unao muda wa kusoma Qur'ani ukazielewa zile haya, na wewe siku ukajaliwa kwa watoto wako na familia yako ukawasomea watoto wako.
Nyie. Mm.
Wewe mwanamke wa Kiebrania, Biblia umeisoma?
Mhm. Picha linaanza sikukuu mpaka sikukuu ndo kanisani.
Haya, watoto wako utawaeleza nini? Utawasomesha nini? Kuna wakaka unakuta kwenye simu hivi ukaa naye mnaongea vizuri, dada, mkikutana face to face, kwanza akutreat vizuri kabisa, yani anataka kujifanya kwamba yeye ndiye aliyekuumba wewe, yani anakutreat ile kwamba umnyenyekee, anakupelekesha kiasi kwamba mpaka unajiona hauna thamani.
Mhm. Mhm.
Hazungumzi na wewe vizuri, yani akikaa na wewe lugha anayoitoa pale ni zile lugha, yani maneno fulani ambayo hayana adabu. Sasa unasema ndio mume huyu, Mwenyezi Mungu akanijalie mimi kupata naye watoto. Haya, niambia watoto watakuwa wanaambia maneno gani hapo? Atakuwa anaongea nini?
Mhm.
Kosa nyingine unaweza ukajikuta mkaka huko vizuri tu na muonekano vizuri, lakini wadada wanakukwepa kutokana na tabia zako.
Mm.
Na uzuri wa tabia, unajua tabia ni kitu cha kujifunza, eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo kuwa na tabia nzuri au mbaya ni maamuzi yako. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe mwanaume ambaye unataka mahusiano yako yadumu,
Rekebisha tabia.
rekebisha tabia yako.
Mm.
Amua, sema bwana, mimi naamua kuwa na tabia nzuri. Kuna wakaka wana tabia mbaya, mbovu kabisa.
Hapa kwamba mimi siwezi hata kubadilika, univumilie. Sasa vumilia hiyo vipi?
So nikuvumilia hiyo vipi?
Mm.
Atakayeweza kukuvumilia katika hii dunia ni mzazi wako, tena hasa mama yako. Kwa sababu
Hata yeye mwenyewe wakati mwingine anasema huyu akafundishwe na ulimwengu. Kanchosha mimi siwe tabu.
lakini huku roho ya muuma, mimi siwezi kukuvumilia.
Mm.
Yani kuvumilia hiyo ili iwe nini?
Kuna vitu hata tunaposema ndoa ni uvumilivu, kuna vitu vya kuvumiliana.
Ndiyo, sio vyote mwenzangu, sio vyote kabisa.
Unaona eh? Sasa siwezi kuvumilia zile tabia zako mbaya. Kuna yale madhaifu ya kibinadamu ambayo natakiwa nikuchukulie, lakini sio kukuvumilia tabia zako mbaya. Mtu wa matusi matusi, unaongea lugha mbovu, una nidhamu wewe ukikuta watu huko barabarani, yani wewe wazungumze lugha ambazo yani una adabu kwa wanaume wenzio, kwa wanawake, inakuwa ni mtihani balaa tu.
Mnyanyasaji. Una adabu wakati wa kulala, huna adabu wakati wa kula, huna adabu.
Wakati wa kuamka, yani wewe upo kwenye kuongea, yani wewe unafoka foka tu nani kwa sababu kama unamfokea yule, kesho utakuja kunifokea mimi. Kwa hiyo jiangalie, utashangaa umri unaenda, wanawake aka wanakukimbia. Unajiweza vizuri, lakini aka sasa kama mwenzangu nikae na mwanaume yule, kama baba yake tu anamfokea, mama yake mzazi anamfokea, mie itakuwaje?
Nyie. Nyie. Na kuna wengine wamepitiliza somo.
Too much pepe.
Kwenye mambo yetu yale mtu
Ndio nani anataka habari hizo?
utavumilia vipi? Kuna ndoa moja nisikia mwanamke anasema, huyu baba mimi simtaki.
Sio hiyo, sio kitu cha kuongea kwa siri. Si juzi tu imetoka hapa tafiti. Tafiti si imetoka juzi kwamba tatizo wanaomba wanataka kuruka ukuta mama.
Mwenzangu wanaume ndio.
Sasa wewe unataka ukamruke mkeo ukuta? Are you mad?
Nilikuwa natafuta neno zuri la kuongea. Nilikuwa natafuta neno zuri la kuongea.
Tafiti simeonyesha?
Shoga, mumeo umefunga ndoa, wanaume wengi watakuruka ukuta. Hivyo walisema mkoa wa Dar, au mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam walisema
Akia na astaghfirullah, astaghfirullah, Dar es Salaam wangu Mungu akuponye.
balaa zito. Yaani niambie. Hizo ndo mtu anaona, wengine ndo anaona nalinda ndoa yangu mwenzangu, watu watasemaje? Watu watasemaje tena vitu vinatatuka.
Mwenzangu. Yani hiyo tabia jamani, hiyo ni mbaya mpaka mbaya tena.
Mwenyezi Mungu mwenyewe hataki iko kitu, Mwenyezi Mungu mwenyewe hataki.
Mambo ya Sodoma na Gomora tena jamani.
Wewe kwa nini?
Maana walitiwa kiberiti wale. Mungu akaona sio shwa.
Hey.
Biashara iishi too much.
Badilisheni jamani tabia, mahusiano yako ya dumu, badilisha tabia, ndoa yako iwe na furaha na amani. Kuwa mtu mwenye tabia njema. Mwanamke kuwa na tabia nzuri, mwanaume kuwa na tabia nzuri. Mwanaume usijisifu kwamba wewe una tabia mbaya, basi unaona fahari. Mwanamke naye usijisifie jeuri, unaona fahari. Mwisho wa siku inakuwa ni ile ndoa. Unajua kuna wengine wanaweza kuvumiliana, lakini mama huko ndani hakuna ndoa mama, ni tough time. Huku nje yenyewe mwahesabia wamekaa miaka 20 wale, lakini huko ndani mama mkienda
Miaka yote jehanamu. Fanya kuungua tu.
balaa zito.